Mkutano wa kwanza kwa mwaka huu unafanyika hapa, mkutano wa Kilimo Hai Zanzibar. Wadau mbalimbali wako hapa, niko na mkurugenzi mtendaji kutoka taasisi ya PPIZ, Practical Permaculture Institute, si ndivyo?
Ndivyo.
Hongera sana, mkutano umefana na kila kitu kiko vizuri.
Asante sana. Asante sana mkuu.
Mkutano wa kwanza wa mwaka, kwa nini mmeamua kufanya katika kipindi hiki?
Asante sana kaka. Kama tunavyofahamu sisi kama taasisi na vikundi ambavyo tunavyosimamia, mwaka wetu tofauti kidogo na mwaka wa serikali. Kwa hiyo tunakuwa tunaanza Januari mpaka Disemba. Sasa katika masuala ya kilimo hai kunakuwa kuna mfumo ambao unaitwa PGS, Participatory Guarantee System.
Okay.
Ni mfumo ambao wakulima wao wenyewe ambao wameamua wao wenyewe kukifanya hichi kilimo hai, wanakuwa wanasaidiana kushauriana, lakini kuhakikisha kwamba ile miko ya kilimo hai inakuwa inafuatwa. Kwa hiyo vile vikundi vinakuwa vinaundwa, lakini hata kwenye mashamba wakulima wanakuwa wana kawaida ya kutembeleana tembeleana, na zinakuwepo kamati mbalimbali ambazo zinaangalia taratibu ambazo zinazoenda. Kamati kwa mara nyingi, kwa sababu pia ni mapendekezo pia ya wakulima wao wenyewe, lakini zile za msingi ambazo zinatakiwa ziwepo, kunakuwa kuna kamati ya udhibiti na ubora ili kuangalia tu udhibiti na ubora wa pembejeo ambazo zinatumika na masuala mengine. Kunakuwa kuna kamati ambayo inahusiana na masoko, kusaidiana wao wenyewe wakulima kutafuta masoko. Kunakuwa kuna kamati ya uzalishaji ambayo pia inaangalia uzalishaji ukoje na changamoto nyingine ambazo zipo na mafunzo pia. Kwa hiyo hizo ni kamati mojawapo ambazo zinakuwa zinafungwa na huu muundo ambao unaitwa PGS. Kwa hiyo sisi sasa kama PPIZ tumeamua kwamba hivi vikundi vyote pamoja na zile kamati zao, sawa, tuwakutanishe pamoja. Ndio huu mkutano unakuwa mkutano mkuu wa wakulima vile vikundi vyote. Tuna wakulima zaidi ya 150 hapa leo wapo, sawa, tuwakutanishe pamoja. Zile kamati ambazo zimeundwa kule ndogo ndogo pia tuliziundia kamati ambazo na wao wanasimamia. Kwa hiyo kuna wawakilishi kutoka kamati mbalimbali.
Okay.
Sasa wameshafanya kazi kwa huu muda wa mwaka mmoja, leo wako mbele ya mkutano mkuu huu kuja kuwasilisha taarifa zao, nini ambacho wao wamekifanya, lakini pia wana mipango gani kwa mwaka ujao.
Nini ambacho kimefanyika?
Kwa hiyo
Na taswira ni kubwa sana kama ambavyo umetueleza. Moja ya malengo gani makubwa ambayo mnatamani kuyasikia kutoka kwako na ninyi mnatamani kuwasilisha kwenda kwao?
okay, moja ya jambo kubwa ambalo tunataka tusikie kutoka kwao, kwa sababu kama wakulima sisi tunatamani kuona kwamba wanaendelea.
Okay.
Kwa hiyo samani tusikie sasa tangu wameanzisha hili, kwa sababu tangu tumeanzisha huu mfumo na sisi kuanza kuufuatilia na kuurasimisha, upo siku nyingi na wakulima wamefanya kilimo hai, huu ndio utakuwa ni mkutano wetu wa kwanza. Kwa pia tunataka tuone tofauti kwenye hayo masuala ya uzalishaji, lakini pia kwenye upatikanaji wa masoko. Je, nini ambacho wao kwa kuungana pamoja na kwa kushirikiana imewasaidia vipi? Lakini pia sasa sisi kama taasisi ya PPIZ mwakani pia tunataka tuanzishe center ambayo itakuwa ni aggregation center. Tunataka wakulima mbalimbali waweze kuleta mazao yao kwenye ile center yetu, tuwasaidie na hilo swala la upatikanaji wa soko.
Kilimo Hai ni wadau na wadau wenyewe ndio hawa wapo kwenye mkutano. Hongera sana kwa mkutano wa kwanza, hongera kwa kufika.
Asante sana.
Karibu tu mkumbushe mtazamaji wewe ni nani na ni mdau kutoka wapi?
Asante sana. Naitwa Ismail Mohamed Ahmed, ni meneja mradi wa Zan Green Initiative, lakini pia ni mwenyekiti wa Bizeredi Veterinary Farmers ama Bizagrovet.
Nini hasa ambacho mnakitaraji ninyi kama wadau kwenye mkutano huu?
Kupitia Zan Green Initiative tumekuja kushirikiana na wadau wenzetu wa kilimo hai kwa sababu tunatambua tunapodili na mazingira. Zan Green Initiative ni mradi ambao unajihusisha na utunzaji wa mazingira kiujumla, ubunifu pamoja na ukulima safi na salama. Kwa hiyo ili tuweze kutunza mazingira, maanake kuna yale mambo ambayo tunatambua kwa njia moja au nyingine yanaharibu mazingira, tunabidi tuyafanyie kazi. Kwa hiyo leo tumekuwa na wadau wetu, wadau wenzetu PPIZ, tumekuja kuwasikiliza wana kipi cha kusema kwa wakulima, na sisi kama mradi tukipokea ikiwa ni wadau wenzao katika utunzaji wa mazingira pamoja na uendelezaji wa kilimo hai. Na programu ambayo ni ya Kizingira, tumeita Kizingira, ni kizimba maalum kwa ajili ya kutunzia mazingira Hiyo itawezesha wakulima kukusanya zile vifungashio vyao na kwenda kuviweka kwenye vizimba, alafu mamlaka husika ije kuchukua kwa ajili ya kuteketeza.
Mimi kwanza ni mkulima kutokea Chuini, nafahamika kwa jina la Hawa Rajabu, Chuini Mnarani. Pale ukifika tu barabarani unakuta sehemu yetu hapa tunafanya kazi. Kwanza mie kama mie kwanza ni mkulima kijana, kilima kijana ambaye nimejitoa kwa huu mwaka 2025 2026 napambania kilimo. Na sajisha vijana wenzangu kwanza wasio na imani potofu la kuwa kilimo ni cha wazee. Pia matarajio yangu katika mkutano wa leo, kwanza tutaenda kuibadilisha jamii kwa kujua kama kilimo ni pesa na si kilimo tunalima kwa ajili ya tu mambo ya kawaida. Na pia matarajio yangu makubwa kuona kilimo yani natarajia kuona kilimo wakulima tunafika mbali, tunaonekana, tunasapotiwa kila mahali.